Mchungaji Lucas,
Ndio baba.
uongozi wa kiroho sio hivyo mchungaji. Yaani unatoa fedha kama rushwa ili uweze kuongoza kanisa la Mungu.
Leo mimi wakukatalia leo?
Samahani jamani.
Umefanya nini?
Kama ulikuwa unanionga mimi basi umepotea njia. Sidanganyiki. Unaelewa kaka eh? Sidanganyiki mchungaji. Naomba ujiheshimu kabisa.
Ndiyo mtumishi wa Mungu. Ndiyo. Yaani kiukweli namtukuza Mungu sana. Yaani hicho kijiji kuanzia muda mrefu kilikuwa hakina kanisa la kiroho kabisa. Hongera sana mtumishi wa Bwana. Yaani hongera sana. Mchungaji. Kweli namtukuza Mungu sana. Ndiyo. Karibu. Sasa ni jambo la msingi sana watu waendelee kuhubiriwa Injili. Maana watu wanatakiwa waweze kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hiyo ni kitu cha msingi sana. Mimi nitakupigia tena baadaye, nitanunua bati hapo alafu na viti kwa ajili yako. Ndio. Kwa hiyo haina shida, mimi nitafanya tu hivyo, nitanunua hapo nani bati na hivyo viti. Amina, ubarikiwe sana.
Ndio baba.
Karibu sana mchungaji Lucas.
Asante. Bwana asifiwe baba.
Amina.
Naam za hapa.
Salamu, mtukuza Mungu. Karibu.
Asante, asante baba. Ah, unaendeleaje baba?
Kweli namtukuza Yesu.
Ya. Na mama sijui anaendeleaje pia.
Kweli tunamshukuru Mungu, mama yako yuko vizuri kabisa.
Ndio baba.
Yesu Kristo anaendelea kututetea.
Asante sana. Nilikuwa hapo kwa katibu juu hapo katibu wa section, nikasema kama ambavyo nilikwambia jana nitakuja nikusalimie, na kwa sababu hiyo nina kajizawadi kadogo hapo baba.
Ndio. Mchungaji Lucas.
Ndio baba.
Zawadi namna gani tena mtumishi wa Mungu?
Ya kawaida tu baba yangu. Ya hapo baba.
Ubarikiwe sana mchungaji.
Amina baba.
Yaani ubarikiwe sana mchungaji Lucas.
Amina baba. Ndio.
Ndio.
Asante sana na baba, nilikuwa naombi pia kwa sababu uchaguzi unakaribia wa viongozi wa section, yani waangalizi.
Ndio.
Nikaomba labda kama inawezekana unifikirie. Ya, unifikirie niwe mwangalizi pale kwa sababu section yetu kama unavyojua baba. Ndio baba. Yeah. Baba. Ndio baba.
Mchungaji Lucas.
Ndio baba.
Uongozi wa kiroho sio hivyo mchungaji. Yaani unatoa fedha kama rushwa ili uweze kuongoza kanisa la Mungu. Mchungaji. Unapeleka wapi kanisa la Mungu mchungaji Lucas? Na uongozi, yaani haiwezekani utumie pesa ili kutoa rushwa ili uweze kuwa kiongozi wa kiroho.
Hamna baba, ni zawadi tu nime. Ndio baba.
Lucas, hicho kitu hakipo.
Samahani kama nitakuwa nimekosea, lakini sikuwa na nia mbaya.
Shika zawadi yako.
Hapana baba, ni zawadi baba.
Lucas, naomba uondoke.
Ni zawadi tu baba hii. Samahani.
Lucas, huwa mambo hayapo hivyo mchungaji Lucas. Naomba uondoke. Hivi unaelewa Kiswahili mchungaji Lucas? Naomba uondoke.
Baba, lakini ni zawadi yako baba askofu. Nimekuletea, mimi ni mwanao.
Lucas, unaelewa Kiswahili kweli?
Tafadhali.
Naomba uondoke Lucas.
Lakini baba, ni sawa. Naomba nisamee baba kama nitakuwa nimekosea.
Naomba uondoke mchungaji Lucas. Yaani au kuwa hivyo mchungaji Lucas. Yesu wangu jamani.
Yuli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Yaani sikutegemea kabisa yani.
Samahani, kwani kuna nini mchungaji? Mbona sielewi?
Yaani na juzi tu hapa ukanipigia simu kwamba mmekwama, mnataka nauli, sijui mlienda Singida, nikawarushia nauli. Vocha nimekurushia. Alafu nikakwambia kabisa nitengenezee mazingira ambayo nitakuwa mwangalizi kwa kakako ambaye ni askofu wa jimbo. Leo mimi wakukatalia leo.
Samahani jamani.
Umefanya nini?
Hivi ni kwamba naelewa, yaani kama vile unanichanganya. Kwa hiyo unajaribu kumaanisha ya kwamba vile vijisadaka vyako na vivocha vocha ulivyokuwa ukinitumia inamaanisha ulikuwa unanionga ili mimi niende kwa kaka nikamwambia akutafutie nafasi ya uongozi.
Sio kukuonga, si nilikwambia kwamba ongea naye askofu.
Kumbe wewe wa ajabu sana, nilikuwa sikujui. Wa ajabu sana.
Mimi wa ajabu Leo.
Kabisa. Kabisa, sio mtu. Kabisa. Yaani sijapata kuona, leo ndo nakujua vizuri fika. Kwa sifa zipi ulizonazo za kuongoza watu wa Mungu? Mtu mwenyewe una uchu wa madaraka, uchu wa madaraka umekujaa. Subutu yako mchungaji. Subutu. Subutu. Wewe ulishaona wapi Mungu anaongwa? Uliona wapi Mungu akiongwa akipokea rushwa? Kama ulikuwa unanionga mimi basi umepotea njia. Sidanganyiki. Unaelewa kaka eh? Sidanganyiki mchungaji. Naomba ujiheshimu kabisa.
Kwani mimi sijiheshimu? Kwa hiyo mimi sijiheshimu leo.
Hivi unajua wewe ajabu sana eh?
Mimi
Subutu yako.
Wewe
mchungaji wewe. Wewe mchungaji wewe. Tena ubadilike. Ubadilike kabisa. Nakwambia. Eti kwa namna hii. Kwa namna hii. Mtu mwenyewe huna hata sifa za kuongoza watu wa Mungu. Kama uko tayari kupigana, Uko tayari kupigana, kupiga mtu, una sifa gani za kuongoza mtu wa watu wa Mungu wewe?
mimi sina sifa kuongoza. Sikutegemea kabisa.
Uchu wa madaraka umekujaa, umekujaa, umekujaa. Huna sifa za kuongoza watu wa Mungu. Ni uchu tu wa madaraka umekujaa. Tena Mungu akubariki.